Yes, uhali gani? Na hii ni Kaskazini Mix, mahali pekee ambapo unapata story, updates na mambo kibao kabisa. Leo kwenye On The Mic tuna kijana ambaye anasemekana anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. So leo tunakwenda kupiga naye story, atatuambia ni jinsi gani kwanza amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi na ni njia zipi anatumia kuishi na ugonjwa huo. Maanake najua wapo watu wengi sana ambao wameambukizwa na gonjwa hili, na pia historia fupi ya jinsi gani ameupata, anaishije na watu, jamii inayomzunguka na mambo mengine. Sina mengi ya kuongea, ni On The Mic ya Kaskazini Mix. Nikukumbushe tu uache comment yako hapo chini na pia uendelee kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Kaskazini Mix. Bwana Frank, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza nadhani Watanzania, nadhani sio Tanzania tu, dunia kiujumla, kupitia kipindi cha On The Mic cha Kaskazini Mix kinahitaji kufahamu jina lako kamili, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Frank Francis Mwina, lakini kwenye mitandao labda Instagram natumia Frank Mwina. Yeah. Yeah, ni mzaliwa mkoani Tabora ila nipo Dar es Salaam katika kuhangaika kutafuta maisha ya hapa na pale. Yeah.
Bwana Frank, nirudi nyuma kidogo, nadhani Watanzania wanataka kufahamu maambukizi ya vigonjwa ya virusi vya ukimwi uliyapata au uligundua una maambukizi ya virusi vya ukimwi wapi?
Ya maambukizi ya virusi vya ukimwi niliyapata nikiwa gerezani kwa njia ya kushia nyembe. Yeah. Lakini kipindi niko jela nilikaa muda sana, lakini baada ya kutoka niliumwa sana. Nilivyoumwa nikabidi niende nikacheki afya, nilienda kucheki afya maeneo ya Magomeni pale, sijaamini mpaka pale Magomeni, ikabidi niende zangu mitaa ya Mkwajuni pale Miko, nilipima tena, nikabidi tena niamini kwa sababu nilipima hiyo hospitali ya pili, nikabidi niamini kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ya, kwa kusema kweli pale nilisikitika, lakini baadaye nikapiga moyo konde. Ya, nikaendelea na maisha yangu hapa na pale. Ya, nilikuwa na kasi mmoja, kwa sitaki nipataje jina kwa sababu kuleta mtafaruku fulani hivi ndugu zangu. Ya. Ila nikaendelea, lakini pale nyumbani nilipokuwa nakaa niona kama kuna manyanyaso baada ya kuambiwa kwamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ikawa kama vile yani kama vile kunyanyapaa vile, sitaki kuongelea sana hilo swala. Yeah.
Nadhani umesema kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi uliyapata ukiwa jela na ulikuwa unashare nyembe. Yaani hebu waelezee watu ambao wanakuangalia kupitia Kaskazini Mix, hiyo nyembe ilitumika vipi na ulishare vipi nyembe?
Yaani kushia nyembe namaanisha labda nyembe moja mnatumia watu labda 6, 7, unakuta labda huna ndugu, mradi unakuwa na watu ndugu ndugu jina. Unajua kuna ndugu na ndugu jina. Sasa mimi niko na watu ndugu, ndugu ndio nao, lakini wale naita ndugu jina kwa sababu hawana msaada wowote kwangu mimi. Kwa sababu labda unakuwa unamuomba mshikaji, bwana mshikaji kanyolea, na mwingine pia unamuomba, bwana naomba na mimi nyembe yako ninyolee. Ndio hivyo maambukizi mimi na uhakika nilipata kwa njia hiyo. Kama ningepata kwa njia ya kujamiana, nadhani hata msichana uzaa naye ningekuwa nayo au mtoto wangu angekuwa na maambukizi, kwa sababu wale hawana. Yeah.
Nadhani nilivyokunukuu ya kwamba una tayari una mtoto pamoja na mwanamke ambaye mmepata naye mtoto. So kipindi ambacho kabla hujapata maambukizi ulikuwa ni tayari baba wa mtoto?
Kabla ya nilikuwa tayari niko baba wa mtoto, yeah. Yeah, nilikuwa nimeenda jela, nilikuwa sio baba wa mtoto. Yeah, nilikuwa sio baba wa mtoto, lakini nilikuwa baba wa mtoto tayari, bali nimeenda jela nilikuwa tayari baba wa mtoto, nishapata mtoto, nimezaa naye yule msichana. Yeah. Nilikuwa tayari naitwa Baba Joa.
Mtoto wako ni wa kiume?
Mwanamke anaitwa Joa.
Ni Joa wa kike. Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 4, ni mkubwa sasa hivi, yuko Zanzibar kuna mama yake. Sema mama yake unajua kashapata mtu mwingine, kwa hiyo mimi siwezi kusema labda mtu wangu. Yaani nasema mama watoto wangu. Yeah. Lakini nilimwambia kwamba mimi na maambukizi sasa hivi, akanijibu kwamba hayo maambukizi kwako wewe, mimi sina. Yeah, hiyo juu yako wewe na maisha yako. Yeah.
So hiyo ni baada ya kutoka sasa jela.
Baada ya kutoka jela hiyo. Yeah.
Ndio ukamwambia mama watoto kwamba bana, mimi nimeambukizwa virusi vya ukimwi, yeye akakwambia kwamba
Hayo maambukizi kwako wewe na maisha yako. Yeah, hiyo juu yako wewe. Yeah.
vipi sasa kuhusiana na kumhudumia mtoto, kwa sababu nadhani pia mtoto anahitaji malezi ya wazazi wa pande mbili. Je, wewe kama baba unahusika vipi kwenye kumhudumia huyo mtoto?
Ya, mimi kwa kusema kweli maisha yangu kama hivi ya kuungaunga sina uwezo sometimes, na kwa sasa hivi sometimes napataga hela na sometimes nachukua dewaka kwa washikaji. Ya, kuna mshikaji mmoja anaitwa Swaiba, mwingine Demoso, hao washikaji zangu ambao wanipaga dewaka hapa na pale. Kwa sababu mimi bado sijapata bajaji ambayo nataka mimi, au nipate bosi anunue bajaji ili niendeshe au mkataba. Sitaki bajaji ya kupewa nipeleke, sababu nataka mkataba. Au kama mtu ambaye ataguswa na kitu changu mimi cha kunisupport au kunisaidia nipate bajaji. Ya, inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani hao wapo watu ambao wananisikiliza labda wanakuwa tu bado hawajapata riziki ya kunisaidia mimi. Ila kuna watu wana nia ya kunisaidia. Ya, ili nipate bajaji nipate kumsaidia mwanangu. Napenda mwanangu nimsaidia ili asije akateseka kama nilivyoteseka mimi. Ya.
Mwanao wa kike ana umri gani mpaka sasa hivi?
Ya, na miaka 4 nishakujibu, na miaka 4 mtoto wangu anaitwa Joa.
Okay, sawa. Labda nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kipindi ambacho bado hujaingia jela. Ni kitu gani ambacho kilikufanya papo ukakuta kwamba bwana, sasa hivi nimekuta katika mikono ya sheria, nimekutwa niko jela?
Ya, ni mambo ya barabarani, bajaji ya watu iliibiwa. Sasa bosi, unajua tena mabosi ndio akabidi aje aamini kwamba bajaji imeibiwa, akabidi anipeleke jela. Kwa nikakaa Segerea miaka 2 baba. Miaka 2, unajua mahabusu hapo sijafungwa. Ya, Mungu si asumani nini. Siku ya hukumu yule jamaa hajatokea. Ya, mheshimiwa akabidi aniachie. Ya, nikarudi zangu mtaani. Kabla ya mwanzo nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa naendesha bajaji, nilikuwa nimepanga mkwajuni, nilikuwa na maisha mazuri angalau kidogo. Naweza nikasema maisha kwa sababu unajua ukiwa mjini ukiwa na sehemu pa kulala unasema na maisha. Ya, nilikuwa na maisha yangu fresh. Lakini ndio nikaja nikapata matatizo nilivyotoka jela, nikawa tena nahangaika, nikabidi tena nirudi mwanzo kule nyumbani pako nakaa. Lakini kama hivyo, kama unajua tena ndugu, nadhani sitakuongelea sana. Ya, hivyo kama vile tena nilivyohadisia kwamba mimi naumwa, hivyo yani nikabidi kama vile wananyanyapaa, nikabidi nianze tena kuishi maisha ya mtaani. Unajua maisha ya mtaani magumu sana. Nimelala sana nje, nimelala kwa washikaji, washikaji wanakuchoka bro. Ya, kuna washikaji zangu wakawa wananichoka. Kuna mtu kama vile mshikaji wangu alikuwa ananipa moyo, anaitwa Abatani, mshikaji wangu sana, niambia bwana usikate tamaa. Nikawa nalala pale kwa kina Fazageto. Sometimes wenyewe wanachoka, wanakuwa labda wanasema waswahili na mpenzi wake anataka aje naye geto, unakaa unang'ang'ania tu ndani. Inakuwa so fresh. Nimekaa sana maisha ya nje ya mtaani hapa na pale. Mimi mwenyewe tu binafsi nikabidi sitaki kuongelea yani media nyingine, nadhani unajua. Nadhani wewe kuna sehemu umeniona ndio maana ukaniita nifanye interview nawe. Yeah, hivyo.
Labda ni unipe historia kidogo ya ni njia zipi ambazo ulinyang'anywa bajaji, kwa sababu nadhani interview pia hii itawagusa watu wengi na pia itakuwa fundisho kwa watu wengi sana. Ni njia zipi ambazo wewe ulijikuta pap bajaji ya watu hauna?
Yaani kuna sehemu nilikuwa nimelala sehemu moja hivi. Nilivyolala pale ndani, nilivyoamka, nilikuwa nimepaki bajaji, nilivyoamka nikakuta bajaji haipo. Kwa hiyo nikajikuta nafungua kiunoni, hebu jiulize bajaji kaiba nani? Wewe mwenyewe jiulize bajaji kaiba nani? Mimi nafungua, afu bajaji haipo. Si unaona kama ujue michezo hiyo. Ya, hiyo ni michezo, sio michezo, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kila siku namuomba Mungu kama bajaji kweli imeibiwa, Mwenyezi Mungu mimi atanilipia. Kaliwaiba huko Mungu, sijui nikwambiaje, wanasema sijui Waislamu kwamba ipo siku tu. Mungu yupo, mimi naamini Mungu yupo. Ya, kama mtu kaiba bajaji ya watu afu mimi bosi akanipeleka jela nikapata malazi. Mimi namshukuru Mungu, namuomba sana Mungu kila siku aniondolea malazi, kila siku. Ya, nililala sehemu nikakuta bajaji yetu haipo, kwa hiyo bosi hawezi kuamini, uibie tu kila rahisi, bosi hakuamini, una hata alama. Bosi hawezi kuamini, lazima nakupeleka hivi. Lakini bosi, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Hussein akasema ampe milioni. Lakini alikataa, alikuwa anataka yenyewe kabisa milioni 4 na laki 5 cash. Ya, huyo jamaa sitaki kumtaja jina kwa sababu ndio kanisababisha malazi haya. Sasa mtu akusababisha malazi unatakiwa wewe kama utamchukuliaje? Wewe binafsi unamfanyaje? Sasa bidi yani umkaushie tu, ya. Hivyo.
Sasa ulivyoingia jela na ukatoka baada ya mshtakiwa au labda mtu ambaye alikuwa amekushtaki kuonekana mahakamani, ni vitu vipi ambavyo vilikufanya ukaenda ukapima? Kwa sababu nadhani kuna dalili ambazo ulizipata zikasema kwamba hapana, lazima nipime hapa.
Dalili za maambukizi ziko nyingi sana nikikwambia. Unaweza ukawa unatokwa jasho kwa muda, yani jasho umelala usiku, jasho jingi sana. Ya kuumwa kichwa mara kwa mara, kutokwa mafua, kucha kubadilika. Maambukizi yani kuna aina nyingi sana. Maana sababu mimi niliumwa sana, nikawa naharisha sana. Mara nikabidi nikaenda kucheki afya. Kucheki afya ndio hivyo nikajikuta na maambukizi. Yeah. Lakini kuna watu ambayo bado hawaendelei kuamini kwamba mimi naumwa mpaka leo hii.
Wapo watu wengi sana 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 wasichana naongelea. Msichana anakuta anamwambia mimi na maambukizi, anauliza, anakuta anajiuliza mara mbili tatu, wewe nimekuona wapi? Nikwambia kuna sehemu umeniona wewe, umeniona kwenye interview zangu ambazo ninazozifanya. Ah, wewe muongo unakunywa panado. Umeelewa? Hapo wasichana hao ambao hawaamini mpaka leo. Lakini baadaye wanakuta wakiangalia interview zangu wasema, kumbe kweli una ukimwi, lakini unanidanganya mimi. Ambaye mimi sikudanganya, si nilishakwambia kwa sababu wewe si unanipenda mimi. Mimi nimekuambia kwamba mimi naumwa, lakini na wewe umeniona kwenye interview ndio maana ukasema kwamba unanipenda kama mpitue wapenzi. Sasa unakuta tena unalalamikia kitu gani? Wakati mimi nishakwambia unaniambia mimi nakunywa panado. Yeah, kuna watu ndio kwa mpaka leo hawaamini. Sio watu wasichana, watu kibao wananiambia kwamba nimetengeneza story labda nipate misaada kwa watu. Hamna misaada yoyote ambayo napata mimi. Mtu labda anaweza kuangalia comment pale nyingi, ah, dogo kafanikiwa. Kuna washikaji wananunia mpaka leo. Wanajua mimi na hela. Mimi sina hela. Umeelewa? Wapo watu wengi sana wanajua mimi na hela, mimi sina hela, mimi naishi maisha ya kawaida tu kama yale ya zamani. Ya, kama yale yale. Hamna chochote nilichobadilika. Labda nilichobadilika, labda namshukuru Mungu kwa sababu natumia dawa na niona hivi nibadilika, niko yani unaweza niona mwili wangu, huwezi kunitambua mimi hata kwa dawa. Huwezi kunitambua kwa sababu kuna vitu natumia mimi mwenyewe binafsi. Ndio maana nikuta niko hivi. Ya, kuna watu ambao wananiomba ushauri sana kwamba niwaoneshe vitu ninavyotumia. Yeah.
Unasema kwa watu ambao wanaamini kwamba umetengeneza, manake wabongo wengi wanajua kwamba kila mtu akitoka na story fulani labda ni kiki, labda kuna kitu anataka kutengeneza. Wewe kama wewe ni kitu gani ambacho kilikusukuma ikasema hapana, inabidi niwaambie Watanzania ugonjwa ambao mimi naumwa, na Watanzania wataamua wao nini watafanya, kama kusaidia msaada au ni kitu gani ambacho kilikufanya kwamba bana sasa hivi lazima niwaambie Watanzania ninachoumwa?
Ya Watanzania nimewaambia kwa sababu naumwa, kwa sababu nilikuwa na maisha magumu, nikabidi tu niwaambie ukweli. Kuna watu ambao wanaumwa maradhi yao wanaendelea kuwaficha watu. Yaani mtu unakuta na mpenzi wake, amwambie mpenzi wake kwamba anaumwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umeona, anaendelea kuwaua watu wengine na wengine. Umenielewa?
Unajikwamua vipi sasa hivi kuishi katika haya maisha? Kwa sababu najua sasa hivi watu wanasema hali ni ngumu, maisha yamekuwa tough, maisha sio kama zamani. Sasa hivi unafanya nini?
Ya, sasa hivi nipo kama hivi na dei wako, mshikaji anaweza akakupa dei wako leo akakupa kesho asikupe. Mimi sipendi kuomba bro. Mimi kuna watu ambao wananijua mimi kinoma noma. Wapo watu ambao wananijua. Kuna watu wengine wanajua wanasema sisi tunamjua yule, hamna mtu ambaye ananijua. Wapo baadhi ya watu ambao wanaweza wakasema wananijua. Mimi napenda kazi. Napenda kazi adogo, napenda kutafuta hela. Umenielewa? Yaani kuna watu wengine wanakurupuka, bwana sisi tunamjua anaitwa fulani. Sio jina langu hilo unaniambia wewe. Kuna watu ambao wananijua mimi na ambao naweza kusema fulani kule ananijua nimeaswa naye. Lakini kuna mtu anakurupuka tu bwana mimi namjua yule. Alafu kuna watu wengine ambao yani kuna watu ambao wanatumia jina langu kwenye mtandao kwamba anasema mimi ananisaidia mimi ili apate pesa. Apate pesa kupitia jina langu mimi. Umeelewa? Yaani anaandika pale bwana naomba labda tu kuna mshikaji mmoja anaitwa huyo lazima nimtaje kwa sababu kashaiba hela nyingi sana kwenye mitandao, anaitwa Julius. Ali comment pale chini kwamba tuishi wote Kigamboni. Umeelewa? Akachukua za watu shilingi 400,000. Na kuna wengine pia wapo ambao wanatengeza sauti zao. Kuna mshikaji mmoja anaitwa katengeza sauti yangu, simjui jina, akawatumia voice watu kule Uarabuni, yani kama vile najigamba mimi. Lakini kamuuliza yule dada aliyonitumia anaitwa Alima, huyo msichana. Nikamwambia hiyo sauti ni ya kwangu, dada akawahi kuifuta hiyo sauti. Nikamwambia mimi nataka hiyo sauti nisikie kama ushahidi polisi, niende nayo polisi. Lakini dada aliwahi kuifuta hiyo sauti. Yeah.
Ni ya kwamba walitengeneza, kuna baadhi ya watu wanatumia jina lako kujipatia fedha.
Kujipatia pesa ili yani wenyewe kama vile waniharibie kwa watu ambao labda wananipa support. Kuna yeye mtu mmoja anaitwa Mkuu. Yani kuna mtu mmoja anaitwa Mkuu, yani namkubali sana. Nikimwambia na tatizo langu ananisaidiaga. Simjui, anijui, sijui kuona hata picha yake. Na kuna baadhi ya Watanzania ambao nikiwaambiaga na matatizo hapa na pale, yani hapa Tanzania na nje pia wapo ambao wananisaidiaga, wananipaga support. Ya, wana moyo. Kuna wengine wana negative, wanakupigia simu, wengine wanakuambia sijui wewe muongo na una ukimwi, kazi kupata, unataka tu upate hela. Umeona hivyo bro. Lakini mimi yani mimi siangalii hizo comment zao. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu naishi. Na wale ambao wananiombea mabaya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nawaombea tu washindwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi naamini Mungu yupo, nawaombea washindwe. Kama mtu anataka kunifanyia lolote baya ashindwe. Mimi nimejitangaza kwa sababu nimewaokoa watu wengi. Mimi sio mbaya, wewe ukiniona mimi mbaya. Mimi sina kasoro yoyote. Mimi naweza kutembea na mwanamke mzuri. Mwenye kama mke wangu mimi mzuri ujue. Lakini mimi nimemuepusha, sitaki kumwambukiza maambukizi. Sasa hivi naweza nikatembea na mwanamke pia nisimwambukize kwa sababu mimi sinatumia dawa. Ya, kama mtu kanipenda, lakini namwambiaga ukweli wenzako, mimi wasichana wengi nawaambia ukweli, lakini bado hawaamini. Sijui wanataka nifanyaje, labda ndio aniamini, labda nikonda, labda niumwe, ndio akinikuta kitandani atasema labda mimi kweli naumwa ukimwi. Ndio anataka hivyo. Yaani ukimwi sasa hivi sio kama vile zamani. Ya, labda umwe, yaani ndio maana kwambia narudi mwanzo, magonjwa makubwa kama kisukari, kansa, ya.
Labda ishai kukutokea kwamba Kuna mtu unamwambia labda mwanamke anakuhitaji kimapenzi afu unamwambia wewe una virusi vya ukimwi na anakataa.
Ya huyo msichana yupo, ya kuna shoga yake mmoja aliniambia, ulimwambia shoga yangu, ambaye shoga yako yeye ushawahi kumwambia, nishawahi kumwambia shoga yako kwamba mimi naumwa, lakini akasema ananipenda mpaka mwanzo mwisho ananipenda, lakini yule shoga yake kama kamshika masikio. Umeona, yani kama vile alipanic yule msichana, lakini mimi sikujali, nikamwambia wewe niache kwa sababu nishakwambia ukweli. Umeelewa? Ya, lakini mimi na mtu wangu ambaye naishi naye, yani sio naishi naye, yani tuseme kama ni msichana wangu, ananipenda tu, yani ananipenda yeye. Yeye mwanzo alikuwa ananificha, lakini yule msichana kumbe na yeye ana nini? Ana maambukizi, yani niona tu kwenye interview, lakini yule mwanamke ni ana maambukizi. Yeye hatakagi kujulikana, lakini mimi nikawa nampa support hapa na pale, nampeleka hospitali. Umeelewa? Sasa hivi kaanza kutumia dawa pia, lakini yeye mwanzo alikuwa ananificha. Maana alikuwa anachukua dawa kwenye hospitali za vichochoroni, nikabidi nimpeleke kwa madaktari wangu pale Palestina kwa mamangu ambaye ananikea sana yule daktari mwanamke, ananikubali sana yule mama, ananiambia mimi nakupenda kwa sababu unakunywa dawa kwa wakati. Mlete mpenzi wako ambaye, nikamwambia yupo ambaye anajificha na maambukizi yake anajificha. Ya, yeye ananiambia aliambukizwa na bwana wake.
So sasa hivi baada ya wewe kuwa na mahusiano mapya na kumchukua mpenzi wako kumpeleka hospitali, vipi hali ya mpenzi wako?
Sasa hivi yuko bomba, yani yuko vizuri kinoma yani, na afu nampa na ile juisi ambayo nakunywa mimi. Sitaki kusema juisi gani, kuna juisi mimi sitaki kuongea sana kuhusu hiyo juisi. Hiyo juisi mimi nimeitengeneza mwenyewe, inaongeza CD4. Yani ndio maana naona niko hivi. Yeah.
So una juisi ambayo wewe mwenyewe unaitumia ambayo inakufanya mwili wako unazidi kushamiri.
Yeah, kuna juisi ambayo nakunywa, kuna mtu kanishika masikio kaniambia kunywa juisi fulani, kwa hiyo nikanitengeneza mwenyewe, sasa mimi natengeneza mwenyewe. Na hapa ambao washikaji zangu ambao wanaumwa, kuna watu wako private wengi sana, kama serikali inatokea bwana, watu wapimwe nyumba kwa nyumba. Yeah. Babu wako wengi kinoma. Wanaharakati sema wenyewe wanakaa kimya, wanaendelea kuwaua watu tu. Yeah, jitambue, jitangaze, jitambue, pambana. Umeelewa? Yaani jikubali, ishi. Tena utaishi miaka mingi kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama na kweli unajiamini kweli una maambukizi afu umejitangaza, yani unamwambia mwenzako. Sio umejitangaza, mimi sikuforce ujitangaze. Unamwambia mwenzako kwamba mimi naumwa. Yaani Mwenyezi Mungu anapenda vitu kama hivyo. Amini. Ya, utaishi miaka mingi sana kwa sababu tunakuwa umewaokoa watu wengi. Yeah.
Labda wewe kama wewe ni uwito, maanake nadhani umekutana na watu wengi ambao wana maambukizi, wanajaribu kukupigia simu, kukutumia message, kuambia uwasaidie. Una ushauri gani? Maanake wako watu wengi ambao wana maambukizi ya ukimwi, una ushauri gani kwao?
Mimi nawashauri ambao wenye maambukizi waambie wapenzi wao kwamba wanaumwa. Sana sana wasichana, wajua wasichana ni wengi sana ambao wanaumwa. Mimi kwa sikufichi nawapigia simu. Simu yangu imejaa sana hapo wasichana malika wadogo wanaumwa wengi, miaka 19, 20 mpaka 25 ndio wenye maambukizi. Mnaelewa, wengi sana. Afu na vijana, naomba waamke vijana wenzangu, yani washikaji, yani waamke, wapime, wajiamini. Unajua, yani kuna watu wana maambukizi afu wameyaficha. Unakuwa unaninyosha vidole, yule pale ana ukimwi ukajitangaza. Mimi nimejitangaza kwa sababu sinajiamini, si hivi nimejikubali afya yangu. Hasa wewe unaendelea kuzoofika. Usikute wewe ndio na wadudu wakali kushinda wa kwangu mimi. Mnaelewa, mimi kwangu mimi sina kwanza, mimi naweza nikakwambia mimi sina. Mimi sina. Wewe unasema nimetaka nafanya kiki, nafanya kiki, mimi sina ukimwi, twende ukanipime. Umeelewa? Yeah. Naweza kusema mimi sina, wewe unanyosha kidole, wewe na ukimwi, wewe ukute ndo na wadudu wakali. Yeah, mimi naomba naongeaga na confidence, simuogopi mtu yoyote. Umeelewa? Kwa sababu pia mwenyewe kuna watu ambao wananisimamia mimi. Sitakagi kuongelea watu. Wapo watu wananisimamia mimi, mtu akakunyanyapaa kama hivyo, tupigie simu. Unaona, kuna jamaa mmoja nishawahi kumuonesha hicho kitu. Nilishawapigia simu wazee wa kazi kama kawaida, wakaja kumwadabisha. Yeah.
Ilitokea vipi mpaka maanake nadhani umesema kuna mtu ambaye anakunyanyapaa.
Sitaki kumtaja jina, ila nilimuonesha mwenyewe kabla akiangalia anajielewa mwenyewe. Nilimwadabisha, niliwapigia wazee wa kazi wakaja kumwalesi, wakaondoka naye. Lakini mimi na huruma kinoma bro. Usinione hivi, sema mimi sina uwezo, mimi na huruma. Kuna watu ambao naishi nao mimi mtaani kwangu pale Sinza. Wananijua mimi na huruma kinoma. Yaani mimi na huruma, nikaenda kumfuata mwenyewe polisi. Mwenyewe nikamwambia wazee mwacheni. Yeah.
Ni wito wako gani sasa? Maanake nadhani wako watu wengi ambao wanawanyanyapaa watu ambao wana virusi vya ukimwi. Wewe una ushauri gani kwa watu kama hao?
Mimi nilikuwa naomba serikali, yani kwa watu kama hawa ambao ni virusi vya ukimwi, yani waambie tu, yani kama ndugu zao, usimnyanyapaa. Ukimwi wa sasa hivi sio kama zamani, umeona? Serikali waliangalie pia hilo kwa watu ambao mimi nawaitaga wanaharakati wenzangu, watu wasionyanyapaa ndugu zake kwa vile mtu anaumwa. Kaa naye kama binadamu wa kawaida. Mbona mimi nakaa naishi na watu mpaka hapa ninapokaa mimi? Umeona? Nakaa nao wanajua wote mule ndani. Lakini wanaona huyu Frank muda wote yuko niko wapi? Mimi sijali ujue, mimi siumwi kwanza. Mimi najikubali, mimi siumwi. Naweza kumuoa mwanamke ambaye ana ukimwi na nikaishi naye.
Kuna mwanamke mmoja yupo Kigamboni leo kesho anang'ang'ania ni muoe, mzuri na hana maambukizi. So yule wapo wengi tunang'ang'ania ni waoe, lakini mimi sina uwezo wa kuoa, naweza nikamuoa akaja kapata tabu mtoto wa watu. Umeelewa? Hela kula yenyewe kwangu mwenyewe mbinde mimi. Umeelewa? Mpaka nipige pige vilongo kwa shikaji wanitumia. Ndio hivyo. Yeah. Lakini watu wetu wanajua mimi na hela, mimi sina hela. Mimi sina hela, eti ukiona labda interview hizi. Oh, usiende kufanya interview wale pale wanapiga hela. Riziki yangu ipo. Wacha wapige hela sijui kwenye mitandao, sijui YouTube, wacha wapige wenyewe hela, lakini mimi riziki yangu Mwenyezi Mungu kama kaipanga itakuja, kama kapanga nitakufa nitakufa. Wamekufa wangapi ndio nitashinda mimi kufa. Ndio maana kwamba mimi simuogopi mtu. Nimezaliwa siku moja na kufa siku moja. Usiponisaidia, ukinisaidia, ukinidanganya, hujanidanganya, umejidanganya mwenyewe. Unanipigia simu kama kunisnani, kunisnifu, unaangalia labda status zangu nimeweka kitu gani, usione kama nakublock kwa sababu unichangii chochote. Kazi kuniuliza maswali ambayo hayana maana. Ndio maana kwa Gepo wanasema yule ana panic, ana hasira. Mimi naongea kweli. Wewe unakuwa unaniuliza maswali hayana kitu chochote. Yani sijui nikwambie, unaniuliza maswali, unasema sija kula hata pesa yako. Sababu bado nikikublock unaanza kumind, una mind nini? Wakati ushaniahidi mwenyewe utanisaidia. Sio kama nataka unisaidie nikulazimishe. Wewe mwenyewe akili kichwa ushaniahidi. Dhambi unapata mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na wako watu ambao walishakuahidi ya kwamba watakusaidia na mwisho wa siku hawakutokea.
Wapo wengi sana, yani wapo wengi sana. Mimi naweza nikakwambia wananisaidia kwa watano. Unaweza kuamini? Umeelewa? Wanatumia 5,000, 10,000. Hao na wakubali, ndugu zangu wanaona kweli ndugu zangu kweli. Sasa unakaa kwenye mtandao una comment, una comment, unatukana, sasa unanitukana mimi sijali kutukanwa. Umeona? Mimi sijali kama unanitukana wewe sasa unanitukana wewe ili iweje sasa mimi unanijua? Mimi unijui. Mimi naamini tu ipo riziki yangu, ipo siku itakuja tu. Kuna mtu kimemgusa sana, imempa, yani inamtouch yule dogo mkwani apate tabu. Umeelewa? Ipo siku, nasema kila siku ipo siku. Kama nitakufa itakuwa mipango ya Mungu. Amekufa ngapi bwana? Ndio nitakuwa mimi. Kafa mama yangu, baba yangu mimi simjui. Ukoo wangu wote umekufa, kafa bibi yangu, kafa mamangu mkubwa, kafa mamangu mdogo, kafa kakaangu, kafa kakaangu. Yani wamekufa mababu zangu, wajomba zangu wengi tu ambao nilikuwa nawategemea, lakini sasa hivi imebaki ndugu jina ambao hawana hata uwezo. Umeelewa? Mimi sipendi kujificha ati kwenye unakuta ati naishi maisha mtandaoni najigamba kwamba mimi na hela. Una hela gani? Mimi sina hela bwana, naweza nikaa mimi sina hela yoyote, naishi maisha yale yale ndio nilikuwa naishi zamani. Hamna chochote nilichokipata. Labda nimepata sehemu ya kujihifadhi tu basi ndio naweza nikasema, lakini kazi mimi bado sijapata kazi. Ya, sijapata kazi yoyote, sijapata kwa kusema kweli, uongo mbaya, sijapata kazi, nipo tu mtaani kama kawaida. Naishi kwa kupambana hivyo hivyo, naungaunga mwana, nalipa kodi ya umeme pale fresh. Na kodi nadhani ikiisha pale, inakaribia kuisha nadhani. Ipo siku tu nitapata hela nitalipa. Ya, nitahama pale, nitatafuta nyumba ya bei rahisi, kwa sababu pale nalipa parefu, pale jamaa alinipea 70,000, unajua hela nyingi sana. Naweza nikatafuta chumba cha bei rahisi nikakaa mwenyewe. Kwa jinsi ya maisha yangu yanavyoenda sasa hivi, kwa sababu naona kama sielewi.
Labda hiyo kodi ya 70,000 imelipwa kwa muda gani na inaisha lini?
Hiyo kodi karibia iishe. Karibia iishe. Miezi kadhaa tu ilipo, karibia iishe sasa hivi. Yeah, ndio maana kuta sometimes kichwa kinawaka moto. Yeah, kwa sababu unaweza ukarudi tena kwenye maisha yale yale. Na kwa maana mimi napambana nipate bajaji au bajaji ya bosi ambaye mkataba, sitaki bajaji labda unipe ya zamani, sitaki. Itakuja itatokea sikuletee hesabu, mwisho wa siku utanipeleka tena polisi. Kwa hiyo utakuja utanidhoofisha tena mimi hapa, nitakuwa situmii dawa, mwisho wa siku nitadanja. Unakuta wakati wangu wa kufa hujafika na kufa kwa kupitia wewe ambao umenidhoofisha maisha yangu. Kupitia labda ulikuwa unadai hesabu yako labda 100,000. Umeelewa? Yeah, hivyo naweza nikafa kwa sababu unajua unakunywa dawa kwa wakati. Lazima unywe dawa kwa wakati. Ukipitisha muda tu unapata matatizo. Matatizo, unajua kuna wale wenyewe watu ambao wanaelekeza watu maambukizi ya ukimwi, wala hawajui shida za watu wanapata mambo, shida wanazozipata mimi. Mimi ndo nazijua, mimi ndo naweza nikamwelekeza mtu ambaye hana au anao. Kuna kazi kibao gani, kuna shida kibao nazipata mimi.
Una wito gani sasa kwa serikali pia na Mheshimiwa Makonda pamoja na Rais wa awamu hii Bwana JPM, una nini cha kumwambia?
Yaani kwanza mimi namkubali sana Magufuli, rais wangu, yani kafanya mambo mazuri sana tena sana, yani anatengeneza mabarabara na sasa hivi yani nadhani wewe mwenyewe unaviona rais alivyofanya. Nilikuwa namuomba tu labda Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa, labda kwa mimi kaona kama labda ataniona labda mimi kijana wake nimejitambua, nimejitangaza, naweza akanichukua labda akaniweka kwenye mashirika ya serikali ambayo labda NGO ambayo sio kama matapeli ambao wananifuatafuata mimi. Umeelewa? Nikawa kama kioo cha jamii kwa kuelimisha labda kwenye mashule, kwenye masemina labda napitia hivyo. Yeah, hivyo kwa sababu mimi napenda kazi, sipendi kuombaomba. Sipendi kukaa na kupiga simu bwana naomba hela ya kula. Hamna, mimi napenda nijiendeleze mimi maisha yangu mwenyewe bro. Yeah, nilikuwa naomba hivyo.
Nadhani wewe umemsikia. Kabla tujamaliza interview, labda nikupe na wewe fursa Bwana Frank, Uongee na Watanzania, uongee na wana Kaskazini Mix, una nini cha kuwaambia? Nini cha kuwafundisha?
Mimi nachotaka kuwafundisha Watanzania wenzangu tu wajitambue tu, yani kama wanajijua na maambukizi, na nilikuwa nawashukuru sana Kaskazini kwa kunisaidia, nimepata interview yao, nashukuru sana kwa kunipa support. Yani leo nipo kwenye wanifanyia interview, namshukuru Mungu. Kuna wengine wanaweza wakaniomba pesa, lakini kama blog kanikubali kanifanyia interview, namshukuru Mungu. Yani kama wewe unataka kunipata mimi kwa namba zangu, nadhani naweza nikazitaja namba zangu 0788 540 869, 0788 540 869. Instagram natumia Frank Muina. Instagram natumia Frank Muina. Ya, ukinifollow pale unaweza ukanipigia simu tukaongea, umeona? Ya, changamoto mtaani haziishi, kunyoshana vidole kama hivyo bado. Sijui nikwambiaje. Changamoto zipo sana brother, sana yani, umeona? Ya, yule dogo ana ukimwi, maneno maneno hivyo, lakini mimi namshukuru Mungu naishi. Ya, lakini nachoomba Mungu kila siku na kilo changu nipate kazi au nipate bajaji. Ya, hivyo.
Mmemsikia Frankie, mmoja kati ya mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ametuelezea jinsi gani amepata maambukizi ya ukimwi na jinsi anavyoishi nayo na jinsi anavyotumia muda wake vizuri kunywa dawa. Nadhani ameelezea vizuri sana hapo kwenye kunywa dawa, yuko very punctual kwenye kunywa dawa, ndio maana afya yake bado inaendelea kudumu.
Alafu kitu kingine kwa nataka nikwambie, yani kama unatumia dawa na kuomba sana, kama unatumia dawa na kuomba, yani usipende kula vitu yani vya ajabu ajabu, yani sio kusema kama watu tunawaharibia biashara, yani usipende kama naharibia biashara, yani wenzangu na mimi wana harakati, usile kitimoto. Hata jarida fulani liliandikaga hivyo, usile kitimoto, usinywe labda Coca, labda Pepsi, usinywe hivyo vitu, mimi nakuomba. Ya, lakini kama mbishi kunywa, labda unasema muongo mimi, umeona kuna watu wengine wanakuambia mimi muongo, basi endelea kunywa, utavofika mwenyewe afya yako utajua mwenyewe. Lakini madaktari wananiambia nisitumie hivyo vitu. Umeona, mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Umeona, lakini wewe utaendelea, utaweza kuniona mimi na survive tu, unaniuliza nitumie kitu gani? Umeelewa? Na mimi naweza nikakupigia, ukinipigia simu, alafu mimi ukinipigia simu nisipopokea simu yako unaona nadharau, wakati nishakuelekeza hivi. Unaelewa? Ya, mimi sina dharau, yani ukikutana mimi nacheka muda wote, mcheshi. Sijazoea kununa na mtu, sijazoea kupigana, sipendi kwanza kugombana mtu. Mimi unaweza ukanikorofisha nikaja kukomba tena msamaha mimi mwenyewe. Unaelewa? Kwa sababu mimi sipendi mabifu ya kijinga. Mimi napambana, mimi napenda tupambane maisha yenyewe magumu sasa hivi. Umeona? Ya, hali imekuwa ngumu.
Nadhani umemsikia Frank ameongea mengi sana, ameongea jinsi gani anaishi na virusi vya ukimwi na rai yake kwa Mheshimiwa Makonda pamoja na uongozi mzima wa Rais Magufuli au wengi wanapenda kumuita JPM. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Kaskazini Mix. Endelea kusubscribe, usisahau kuweka komenti yako hapo. Ameachia namba yake ya simu, unaweza kumpigia simu pia kumuuliza na kumwambia ni kitu gani ambacho wewe unapenda Frank akusaidie wewe ambaye una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia rai yake ni kwa watu ambao wana uwezo. Ni kijana ambaye anaonekana ni anapenda kufanya kazi na tumsupport kwa sababu ni kijana ambaye amesema kwamba yeye yuko kwa ajili ya kutafuta ugali kwa nguvu zake yeye mwenyewe. So Kaskazini Mix tutaendelea kukupa exclusive kila siku.